Ya maisha. Kuna familia zilipaswa kabisa kuwa na nguvu ya kutosha, lakini nguvu haipo kwa sababu wale wanaoishi wanaishi kwa sababu wazazi waliishi. Hawaishi kwa sababu wanajua na wao wana hatima ya kupeleka mambo mahali wanakokwenda. Unaishi kwenye maisha ambayo hujajua yako maroho ya ukoo, yako maroho ya mizimu, ziko madhabahu za ajabu ambazo na zenyewe zinakuhitaji wewe. Wakati Mungu amekuweka kuwa kiongozi kwenye familia yenu, wakati Mungu amekusimamisha kuwa lango la familia yenu, wakati Mungu anakutaka utumike katika nafasi ya kwake, lakini wewe hujajua, lakini ninyi kwenye familia hamjajua. Na ndio mnainuka mnaanza kupiga kelele, jamani, angalia huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini ona pombe. Huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini ona maisha yake. Huyu ni mzaliwa wangu, lakini huyu ndiye tunamtegemea. Mchungaji amesoma mpaka chuo kikuu, lakini amerudi zero. Kuna wengi tunapata shida sio kwa sababu Mungu hakutuandalia mtu, lakini tunapata shida kwa sababu hatujamtaka Mungu atuonyeshe aliyemkusudia kwa ajili yetu. Kwa hiyo hatujamtaka Mungu kwa ajili ya Mungu atuonyeshe, lakini hatujamtaka Mungu kwa sababu ya kuombea ile nafasi ili anayestahili apate kukaa.